Kitu gani huwa kinakusukuma? Jambo hili likikusukuma, upendo wa Mungu ukikusukuma ndani yako, hata sababu nyingine za kukosa ibada ukawa na visingizio hazitakuwepo. Hata katika mahudhurio ya vikundi vyetu, iwe ni CAs, iwe ni WWK, iwe ni CMF na vikundi vingine na idara tulizo nazo, kama upendo wa Mungu wetu ukiwepo na tunatona, unalipuka lipuka, unawaka ndani yetu, tuna shauku naye, hautaacha kuja. Haleluya! Tuambizane kweli, tupone 2023. Hautaacha kuja. Na utakaa kuonyesha vidole na maraumu hapa na pale. Utakuwa na changizo la kusaidia, changizo la kuponya, changizo la kuisha, changizo la kupeleka mbele. Baada ya kukaa kando anza kulaumu na nyosha vidole na nyosha vidole na nyosha vidole. Vidole havitanisaidia. Leta neno la hekima na maarifa, leta neno la akili litusaidie tutoke hapo tulipo kama tumekwama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Tuna watumishi tunao hapa kanisa, tuna wachungaji. Wachungaji na vizuri tufanye, tujikague. Wazee wa kanisa tujikague, mashemasi tujikague, viongozi wa vikundi tulivyo tujikague, wa idara. Tunafanya hizo kazi na huduma kwa kumpenda au ni mazoea, ni desturi kama kawaida? We have to be serious. God is very serious. Tumeona pendwa, huyu mzee wa siku sio mchezo, anapekua kweli. Umeelewa mpendwa? Anapekuaga hasa. Anapekuaga kweli kweli. Ndio maana kaitwa nini? Moto ulao. Kazi ambayo kusimamia hapa kwenye upendo fanye itateketea kama manyasi na majani na kama miti kuishiria mbali. Tumeona pendwa? Sasa tunapokuja kutumika na kuwahudumia watu na kusimama, Bwana Yesu alimwambia Petro, je, Petro wanipenda? Akasema ndiyo Bwana nakupenda. Akamwambiaje? Chunga kondoo zangu, lisha nini? Kondoo wangu. Sio pasipo upendo, kwa sababu unanipenda, chunga, lisha. Je, sisi ndivyo tulivyo? Nami najiuliza, sio kwamba nakunyoshia wewe, nimejiuliza tena na tena, ndivyo ilivyo? Ni kwa sababu nampenda Bwana. Najua usipojiangalia unaweza ukafanya kazi ili uonekane, ili ujulikane, ili uongeze maksi, ili upate heshima, ili upate sifa. Hivi vitu clip ni uingia vikaharibu moyo wa mtu, vikaharibu hata utumishi wetu na msimamo wetu. Unatumika hivyo ili wakujue, wakuone, au ujionyeshe na kwamba na wewe upo. Tumeona pendwa? Iko hatari za namna hiyo. Au unakitafutia nafasi au cheo, kwamba nikionekana kwamba nafanya vizuri hapa na hapa, watanisogeza mpaka pale juu. Itakusaidia nini kama upendo haupo? Haikusaidii. Bana, kwenye nafasi yako tumika kwa kumpenda Bwana. Na ukitumika kwa kumpenda Bwana, utajituma mwenyewe, utatafuta mwenyewe, utajifunza kwa bidii, utatafuta kusonga mbele, utakuwa na juhudi ya makusudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hulegea katika kazi na shughuli mbali, kuanzia kwa wachungaji, hata wazee wa kanisa, hata mashemasi, viongozi wa makundi mbalimbali. Kuna wengine hutokea wakaregea, anatafuta fani, wamsukume, wamuelekeze hivi na hivi, hivi na hana kichocheo cha kuonyesha kwamba fani ni kazi ya Mungu, kwamba anajali anahusika, anaona ni wale wanahusika, ni kama kazi ya mchungaji, kazi ya mzee wa kanisa, yani kama husiki. Mungu hatawauliza hao wanasemea, na wao watakuuliza. Tumeona pendwa? Alimradi umewekwa hapa na usika katika nyumba yake, utaulizwa tu na utajibu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichocheo chake ni nini? Sababu ya kutumika kwako ni nini? Kama unatafuta mambo nyinginezo nje ya upendo ni hasara. Na hatutaki hasara 2023. Tunataka kupona na tubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niwaulize na tusaidia kwa habari ya muziki. Tunao wanakwaya na wapiga vyombo. Tunao praise team, watu wa muziki, watu wa ICT. Unatumika katika maeneo kwa kumpenda Mungu au uonekane, upate sifa, wasikie keyboard yako, wasikie rhythm yako, wasikie gitaa au ngoma zako, au wasikie sauti yako nzuri ya mawimbi. Tumeona pendwa? Kwa nini unafanya hayo? Kwa nini unaimba hivyo? Kwa nini unapiga hivyo? Kwa nini unacheza hivyo? Kusudi lako ni nini? Kichocheo chako ni nini? Base yake na msingi wake ni je, ni upendo? Kama hakuna upendo, tunaharibu, tunavuruga, tunachafua. Tumeona pendwa? Hey, kwa nini jiuliza unafanya hayo? Yesu alifanya hivyo kwa sababu gani? Ya kumpenda baba yake na kulipenda kusudi lake, na akaitumikia kusudi la Bwana Mungu hata mwisho. Haleluya! Na akamwaga damu yake mpaka tone la mwisho. Haleluya!
Hakujisaza, mikono ikafunuliwa kwa misumari na miguu, ubavu ukachomwa, wakamvika taji ya miiba kumdhalilisha. Wafalme walikuwa wanavaa taji nzuri zenye vitu vya thamani, yeye wakamwekea miiba, alafu wanapiga juu na mwanzo wanachinja ile miiba kwenye sky yake, kwenye ngozi yake, damu zinachuruzika mpaka uso mzima, na uso wake ukaharibika. Kwa sababu gani? Ya kumpenda Mungu na kumpenda mwanadamu. Aliwapenda watu wake, akawapenda upeo. Je, wewe unapenda hivyo?